Utoke nje na huku, utoke na huku nje, uingie ndani, uende uanze kuongea ukweli venye laini inasema ya Mungu ukweli, utachapwa venye hujaiona. Utachapwa na maisha yako itaharibika. Hoe, laini zingine za makanisa zingine zimebakia laini za kule, sio za Jehova. Huwezi kuwa kahaba, unakunywa pombe, mambo mabaya yenye tunaambia watu waache, alafu Mungu anafurahi na wewe. Anafurahi aje? Ai, how can he be happy? Wengine wanajaribu kutupwa nje wanakataa. Hii sababu walikataa ndio sababu zimemalizwa zote. Zimemalizwa zote. Ninasema wote waliondoka elimu, waliondoka hiyo kizima. Exodus 15:27. Walifika pale Exodus 15:27 walifika na wakapaka pale na wakasikia kama wako nyumbani. 16 verse 1, na nitahisi kurudia miaka yote. 16 verse 1 maandiko inasema wakatoka wote na wakaelekea bara zingine, kanisa zingine, kwingine wakaenee wa vizima ambazo ziko na kwa na roho na zenye ziko na baraka. Akaambiwa asiogope, na hakuna wakati wa kuogopa. Nimesema hivi, hatuogopi. Sisi ambao tumeitendwa mabaya, tumeilaniwa, tumeishiwa na maisha sababu ya watu kutuinulia maibada mabaya. We are very powerful now to deal na watu ambao walifanya wengine vibaya pamoja na sisi. Sasa tuko na nguvu ya kujilipisia na tutajilipisia, na nilikwambia nikiwa Meru, I know to do it. We know to do it. Maana inasema uliotendea watakutendea. Yaani ulikuwa ni wao, wewe versus wao, sasa ni wao na Jehova versus wewe. Unadhani utawaweza? Maana inasema ili nikuokoe. Asema Bwana, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akagusa mdomo. Why? Kwa nini akagusa mdomo? Ndio kuanza kutoka Jehova, kuanza kutoka mambo mazuri. Mimi nimeguswa kinywa changu, mimi nimemwagiliwa mafuta. I'm anointed, I'm a called man of God. Yaani mimi nimeitwa na Jehova, na mimi Mungu wangu ni mkubwa sana. Yaani Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako, nimetia maneno. Hii maneno tunaongeaga ni ya kutiwa na Jehova. Hii ni maujumbe from heaven. Mtu anasumbua kwa nayo sana, unaamuka unahubiri. Sasa inaenda huduma ni masaa ingine nikahudumie watu, nikaambie mapenzi ya Jehova, nikafukuze mapepo na mashetani ni watu. Watu wenye hawalali wananyongwa usiku, wenye wengine wananipigia simu wako na roho wameruhusiwa ya homosexuality. Vijana wanasikia wakiwa kwa mablanketi, kuna watu wanakujia walale na wao. Angalia wasichana wengine wanaoa na wasichana, vijana kwa vijana, kwa vijana. Hiyo ni pepo baya, lazima tuikaifukuze. Mimi nafanyaga hiyo kazi. Na watu wa Mungu, wachane na watu wa Mungu, wachane na mafuta ya watu wa Jehova, wachane na mafuta ya watu wa Jehova. Kama mtu hana mafuta si anyamaze. Yaani the only thing ni kunyamaza. Yaani nilienda kinyozi mahali juzi, kinyozi tu, na mimi nanyolewa kwa mara nyingi. Ninanyolewa kijana mwingine pale kwa kinyozi, kinyozi hiyo iko na ni room ya 10 by 10 hivi. 10 by 10. Mzee mwingine hapo ndani ati ni wa kanisa fulani na ati anasikia ako na neema mingi sana, hata ni kiongozi pale na njia fulani. Alafu pale ndani anaanza kuongea mambo. Rafiki yangu anaongea mambo hajui ni mimi, okay, hajui nitaelewa ni mimi anaambia. Ati anaongea anasema rafiki yangu. Anasema anafukuzaga mapepo, anaing'oanga ndani ya watu kuing'oa. Kwani watu wanalalaga mbinguni na halafu wanashuka dunia, wanashuka asubuhi? Kwani wanaendaga asubuhi wanarudi jioni? Kwani watu, angalia sasa tabia. Angalia sasa tabia. Ni mtu mdogo, mzee mdogo. Sasa unashindwa. Kama yeye ni kiongozi wa kanisa mahali na ajui kuna kufukuza mapepo na shetani, kwani ni wa kanisa gani? Angalia, anachapa miujiza. Ukichapa miujiza unataka tufanye nini? Pale ndani ya kinyozi ni mimi tu, ni juzi tu Saturday. Yaani jioni. Ni juzi tu. Anakuja na hiyo kinyozi yote, ni mimi tu nafanyaga hiyo kazi ya kufukuza mapepo. Na ni lazima niyafukuze. Mimi ni mtendaji wa miujiza, Mungu ako ndani yangu. Yaani anajisifiki na mimi. Hata sasa hivi nimekuambia naenda huduma mchana, nikaombee watu wenye nafaa kuombewa. Waone Jehova amfuate. Yesu ako ndani yangu, niko ndani yake. Nifanye nini sasa? Alianza kuongea hiyo maneno, inakaa matusi. Sasa nikamuuliza Mathayo 10, Mathayo 10.
Mathayo 10, kwani nasema namna gani? Mathayo 10. Akawaita wanafunzi wale wake 12, alipowaita akawaaminia nguvu na uwezo wa kufukuza mapepo hata ile mabaya na kuponya watu magonjwa na udhaifu wote. Sasa hiyo sio verse. Kijana anashukuru sababu alienda kutuma pesa mahali. Katuma wrong number. Nikasikia akiambiwa hiyo ni kama haiwezi rudi, hiyo ni kama irudingi. Angalia anajichapisa yeye mwenyewe, anajigogesha yeye mwenyewe. Sijui labda apigie Safaricom, anagongwa papo hapo. Watu wa Mungu, nataka niwaambie wale wachungaji ambao ulikuwa umezoea, wakati tu tulivuka Jordan, wakati tu tulimaliza uchaguzi, things change. Kuna wachungaji mlikuwa umezoea kuwaona hapa na pale na kuwapuuza na kuongea venye unataka sababu ya wao. Sasa hii jaribu kuongea ukiwa nyumbani kwako kuhusu mchungaji kama mimi ama mwingine aliye ndani ya roho, utajipata kwa shida. Huyu aligongwa hapo hapo, aliadhibiwa hapo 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 hapo. Na kama hata tubu shauri yake. Anakuja na aliongea alafu akatoroka, akaona moto umemzidi. There is God in heaven. Sisi hatufanyagi mambo yetu. Na nikasema kama kanisa ifanywi miujiza iko kwa shida. Kenyans, wherever you are, pastors, kama ufanyi miujiza uko kwa shida, uko kwa shida. Watu kondoo watatorokea mahali kuna muujiza. Kondoo ziko na mashida, zimerogwa, zinataka muujiza, zinataka Musa aongeze kijiti kwa maji ama aweke kijiti kwa maji, maji yawe mazuri ya kunywike, we huweki. They will move out of that church na watatukuta. Mimi kwangu niko ready ku receive many. I'm ready for miracles. Mimi niko ready, hata leo nikitoka hapa saa masaa ingine naenda kufanya muujiza na utaiona kwa mitandao. I'll do miracles. Nitaombea watu wapone, nitaombea watu waondokewe na mapepo, nitaombea watu watajirike. This is my work. It's my work. Na Mungu akaniambia nikiwa Meru nijiandae kuwa mwingi kama nyota na kama mchanga. Kaniambia kanisani kwangu nimezoea kuona watu mamia, nijiandae kuona maelfu. He's a good God. Na mimi nasemaga venye nataka niseme na anahitaji niseme. Na niye anatiaga maneno ndani yangu. Mimi semagi mambo yangu, ni yeye hutia. Na nikiondoa kwa hii anatia ingine, nikiondoa kwa hii anatia ingine. Mimi najinulia kama ibada, mtu wa Mungu. I'm blessed. I am blessed. I am blessed and I don't require another anybody. Sitaki baraka ya mtu mwingine. Nimebarikiwa na mzazi wangu, baba yangu John Mutugu Njoroge. My mom amenibariki, Margaret Wanjiru Mutugu. Nimebarikiwa na mwenye anafaa kunibariki kama mchungaji, na mimi sina lingine. Niko na Yesu, niko na Roho na niko na Jehova. Niko na Jehova, Yesu na Roho. I have those two covers. Si unijaribu sasa uone kama utaniweza. Nimebarikiwa mimi. Tena inasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Yaani nimekuweka leo. Nimekuweka leo. Mungu anasema ameniweka na ameweka ambao wako na kwa ina roho ndani yao. Maana inasema hebu nirudie, it is very sweet. Ati leo angalia, nimekuweka leo, it is renewable. It is renewable. Mungu aliniambiaga hii maneno juzi na nikawa na maisha mazuri. Na tena na renew tena, is a renewable word. Anasema angalia, yani nimekuweka juu ya mataifa, juu ya watu wote. Yaani nimekuweka juu ya mataifa. Kwa hivyo mataifa lazima wanitii, watu lazima wanitii na waniheshimu. Na juu ya falme na juu ya mamlaka yote, falme zote za kisetani, za kidevowoziba, uchawi, uganga, nimekuweka juu. Kwa hivyo aliyejua cha naye, aliyejua cha naye na amepandishwa na Mungu, wachana naye mtu wa Mungu, utaumia bure, utaumia bure. Sasa ukutana na wachungaji wa Yesu, mtu wa Mungu, walio na kwa roho ya heshimu, mafuta inawaka kama moto. Maana inasema kitabu ya Ibrania, Ibrania iko, Ibrania, hiyo nitasoma ndio nimalizie. Ibrania 1:7 inasema hivi, 1:7. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa upepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Malaika kwa nini wanakaa upepo? Ni sababu tuwe tunawatuma. Tunatumaga malaika. Malaika huwezi ona na macho ya mwili, wanatumagwa. Ruka enda ukaponye Kenyatta. We Mikaeli, linda kanisa usiku mzima, linda boma yangu, linda boma. Tunalindagwa mtu wa Mungu, tunalindagwa.
We are so protected. We are so protected. Totally. Mikaeli, Jibraili. Ai, nini unaniambia? We are so protected. Na maana inasema, angalia, nimekuweka juu ya mataifa. So this time loud, ama wakati huu, mataifa yote lazima itii Mungu, watu lazima itii Mungu. Watu lazima watii Jehova. Lazima mataifa ni watu, huu na ule na ule. Hata wenye hawajakuwa wameokoka, wenye wamefugwa kwa dini wasitumikie Jehova, wako na vipawa na wamefugwa na shetani. Muda umefika wa wao kutii. Ni sababu kuna nguvu ziko juu yao zinawatawala, zina madai kuwadai. Na nimekuambia mtu wako juu yako, achana naye, wachana naye, wachana naye, hutamweza, hutamweza. Falme zote za uchawi na uganga na udevil worshiper na maroho zote mbaya za kisetani, they are now at our feet. The worshippers are at our feet. Wachawi, waganga, washirikina. Sasa wale watu wamefugwa na falme mbaya lazima wafunguliwe. Hapa sio tafadhali, lazima wafunguliwe. Ni sababu tuko juu ya hiyo maroho, tutaikanyaga na itaisha. In the name of Jesus. Tunapoenda kanisa za hizi sio mchezo, sio zile za kawaida tunafanya. Tunaenda kila asubuhi tunakanyaga setani. Tunaenda kanisani kuinua ibada, tukanyaga setani. Sasa hivi ukienda kwa mitandao yangu sina mengi, ni kuinua ibada, sina mchezo. Hapana machezo, ni kukanyaga wachawi na waganga, sukari, pressure zote zinaondoka. Wana wamerogwa wasipate watoto, wanapata watoto, biashara ziinuke, maisha ya watu ibadilike. Wewe huwezi kuwa hujui Mungu, unatumiaga miungu mbaya, unafinyia mpaka biashara za watu wa Mungu. Tulisema kutoka Sare, nikaomba nikaambia Mungu haiwezekani tena. Wewe ambao hauna Jehova ondokea, walio na Jehova wabaki. Miungu mibaya haifanyi kazi tena. Na hata usitupe, hutarudi ile level mnafikiria, utarudi chini ukainuke. Sirunuliwa na setani. Shetani lazima abebe mali yake yote. Ubaki pure zero. Waishie na Mungu. Walio na Mungu na amekuwa wamedelay in life, lazima wawe mbele yao kutoka leo. Walio mbele watarudi nyuma. Hapa hakupelekwa mbele na Jehova. There is God in heaven. Zile kanisa ambao hazikuwa zimeinuliwa na Mungu, ambao ni za Wachina wanga na madevil worshiper, za hizi ziko chini, za watu wa Mungu ziko juu. Yaani they are very high now. Ninasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Reason here, amepewa mandate hizo zote ili kung'oa number 1, number 2 ni kubomoa, number 3 ni kuharibu, number 4 ni kuangamiza. Listen those four words: kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Kazi ya shetani na falme mbaya. Harubozikarababu riba shikarababuria ribozikarababuzaya. Jehova Jire, asubuhi ya leo katika nchi yetu ya Kenya, falme zote za kisetani mahali popote zani waga anaabuduliwa, hiyo maeneo tumebomoa na tumeharibu. Nimebomoa falme zote za shetani, nimebomoa uganga wote, udevil worship wote Jehova Jire nimeubomoa, nimeuharibu in the name of Jesus. Wale ambao wanaobanga shetani, madevil worship wa China waganga, nimewabomoa asubuhi ya leo. Mahali popote wako na altars, hata kama zilijengwa muda mugani, nimezibomoa, nimezibomoa kona zote za Kenya, all counties, nimeingia pale, nimetuma malaika, nimeharibu, nimetangaza ya kwamba yote madhabahu baya, yote madhabahu baya huwa inanena popote pale, Jehova nimeiharibu, nimeing'oa, nimeiteketeza, nimeiharibu, nimeiangamiza in the name of Jesus. Roho za pombe, roho za umaskini, roho za bagi, roho za sigara, roho za votewa, roho zote baya za kisetani, za kidevoziba, za umira, za umegoka, zote na meno ya watu nimezikemea, nimeziharibu, nimeziangamiza. Hii Disemba Bwana, nimetangaza vijana wetu hawatapotea, wamama hawatapotea, wenye wamama walishiwa roho za pombe, nimetangaza watoke pale in the name of Jesus. Nimeng'oa roho za pombe ndani ya watu, roho za bangi, roho za sigara, roho za umaraya, roho za uzini, nimezing'oa Jehova Jire. Kwa wale ambao wamebakia hapo kuna chance nyingine, nimetangaza wataokoka, nimetangaza watanawiri, ni sababu wewe ni Mungu muweza wa yote. Nimetangaza baraka, nimetangaza amani. Ulisema tukifanya yote, tuking'oa, tukiharibu, tukiangamiza na tukibomoa ili kujenga na kupanda. Natangaza watu wa Mungu wakasimame.
Biashara za watu wa Mungu zikasimame. Natangaza boma za watu wa Mungu zikasimame. Zote zimeaguzwa na shetani zikasimame. Ni sababu kuna Jehova aliye hai. Nimeharibu mpango wote wa shetani siku ya leo. Unapoenda mahali unaenda kazi, mtu wa Mungu, unapoenda kwa biashara, Mungu akubariki sana. Hapo umefungua biashara, hapo umefungua na maroho mabaya na manipa yako ambao ni biasharani pale. Nimetangaza hiyo maroho mabaya imekufunga ikuondokee in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wewe ambaye ni mgonjwa, umerushiwa roho za ugonjwa na watu wenyewe hawakutakiagi mema, nimetangaza uponyaji kwako. Hiyo roho ya kansa nimeiaguza, hiyo roho ya sukari nimeiaguza, hiyo roho ya pressure nimeiaguza, hiyo roho yote mbaya, hiyo roho yote mbaya ya stroke nimeiaguza, hiyo roho ya paralyzing nimeiaguza, nimeiharibu, nimeiteketeza in the name of Jesus. Asubuhi ya leo ya Thursday nimetangaza kibali juu yako, nimetangaza amani juu yako kwa biashara, kwa kila mahali, kwa boma. Hebu umerushiwa roho ya separation kwa boma yako, hamsikizani na bibi, hiyo roho nimeifukuza, hiyo roho nimeiharibu, nimeiteketeza. Nimetangaza mwishi na amani, nimetangaza mwishi na furaha. Ni sababu ni Jehova, ni sababu ni Jehova mwema. Wewe ambaye mchungaji uko na kanisa, ni kweli uko na kweli na roho, lakini umeirogwa ukapata roho ya stagnancy, huendagi mahali. Hiyo roho ya stagnancy nimeikemea kwako, nimeiharibu kwako. Nimetangaza ministry yako ikaenee, watu wanapotoka elimu, kama venye maandiko inasema Exodus 15:27 ya kwamba wakafika pale na wakafikiria wamefika na wakapanga na wakatulia, lakini finally wote wakaondolewa. 16 verse 1, that is Exodus. Wakaondolewa wote na wakaelekea bara zingine. Watu wanapoondoka elimu za kwenu, waelekee kanisani zenu, wakuje wahudumu, wakuje wafanyie Mungu kazi, wamfurahishe. Nimetabiria hiyo kanisa yako baraka, nimetangazia hiyo kanisa yako amani, nimetangazia hiyo mwito wako amani. Hapo umebaki na kweli na roho, hujajichanganya na mambo ya duniani. Nimetangaza ukainuke, nimetangaza ukaendelee. Ni sababu kuna Jehova, ni sababu kuna Mungu. Nimetangaza boma zikaendelee, watoto wetu wakalindwe, mara ya kuzurura, mara ya kuzurura, sex za mapema, sex za mapema nimezikataa, sex za watoto wa primary, sex kwa watoto wa secondary, so watoto ambao hawajafikisha umri wa kuolewa, nimekataa hiyo masex, nimekataa hiyo masex, nimekataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mimba za mapema zinaibisaka wazazi, Jehova nimezikataa. Hii Disemba nimezimomoa. Watu wanapoenda masherehe, nimetangaza zikaondoke hiyo maroho na zikafike mwisho. Watoto wetu waishi na amani na waishi na furaha. Jehova jira linda wachungaji na boma zao. Tunapoongea ukweli, tunapohubiri ukweli, umesema kuna hao Jehova, kuna hao Jehova, kuna hao hawatakai kusikia ukweli, wanaumagwa na ukweli. Jehova hatuwaogopi, ukiwa pande yetu tuko salama. Jehova tunabomoa mipango yote ya kisetani, ya kidevil worshiper, ya kiuchawi, ya kiuganga. Hata kama kuna watu watasikia vibaya wanapofikiwa na mahubiri, wachomeke, waangamie. Jehova Jireh, in the name of Jesus. Waliozoea kuinuaga maibada baya kwa ajili hata ya wachungaji walio na kweli na roho, Jehova umesema umetupa nguvu na uwezo wa kuharibu, wa kuangamiza na kuteketeza kazi yote za shetani. Nimerushia moto maroho wote mabaya, nimechoma uganga wote, uchawi wote ambao wanafikiria kwa wachungaji mabaya, wanawazia mabaya. Nimesababisha mipango yao, nimesababisha mipango yao, nimerushia wao moto, nimerushia wao moto. Au maadui wachomeke, waharibike, waangamie, wang'oke in the name of Jesus. Kenya yetu ni yako Jehova. Kenya yetu ni yako Mungu. Tunatangaza ikaendelee economically. Yote maroho inaweza inuka ya kuzuia nchi economically iendelee. Tumekataa hiyo maroho, tunayachoma, tunayaharibu asubuhi ya leo, tunayateketeza. Shetani, chukua virago vyako vyote, chukua virago vyako vyote, chukua virago vyako vyote, chukua uganga wako, udevozi wako kwa serikali ya Kenya utaiweza. Popote pale utapoweza, chukua virago vyako shetani. Tumekataa mipango yote mibaya katika serikali ya Kenya. Tuliichagua, tuliomba sana na Mungu kaonekana. Tutakazo simame nayo yote mipango ya kisetani. Popote kunaweza endwa ziwani ama popote pale kuendewe mipango mibaya, roho mbaya na lolote kile kibaya, tumetangaza kisifanye kazi. Wakati huu tumesimama kidete, tunasema Jehova utawale nchi yetu ya Kenya, utawale economy, utawale mashamba, utupe chakula, utawale anga, utawale kila mahali. Yale maroho iliharibu anga siku za kitambo za watu wabaya, na ndiposa ya kwamba hewa ikabadilika, kusinyezaga wakati kuna stahili, ama mambo ikabadilika. Hiyo maroho tunaikemea hewani, tunakemea hiyo maroho. Chochote kile kinasababishanga mungozi hewa kubadilika na kutokuwa venye inafaa, hiyo chochote kile tumeking'oa Jehova, tumeking'oa Jehova, tumeking'oa in the name of Jesus. Tumetangaza miti imee Kenya, tumetangaza miti imee Kenya, tunatangaza mto jema, tunatangaza mito iliyo na maji safi hapa Nairobi. We declare clean water, we declare clean Water. We have many rivers, Jehovah. We declare clean water. We are thankful, Jehovah. Tunashukuru sababu tumeona hapa tuko sewage inajengwa kwa wingi, Jehova Jireh. Ni ishara ya kwanza kuna mazuri, sewage ipate kwa kupelekwa. Jehova Jireh, wewe ni mwema, wewe Jehova ni mwaminifu, wewe Jehova ni mkuu, wewe Jehova ni wa ajabu. We want clean water in Nairobi rivers, in Nairobi rivers, in everywhere. We want clean rivers. We want clean rivers. Sewage tumeikataa, tumeikataa Jehova, tumeikataa, tumeikataa. Tumetangaza maji masafi, tumetangaza baraka, tumetangaza amani. Asubuhi ya Jehova, kuwa nasi siku mzima, utulinde Bwana, tunapoenda kwa Jehova tutaenda, utulinde, malaika wako azidi kuwa pamoja nasi. Oh Jehova Jireh, ulituambia tukiaminika utatulinda. Ukaambia Yeremia sababu ya kuaminika atalindwa na wewe na atashikiliwa, asiogope. Jehova, hatuogopi injili tena, hatuogopi kuhubiri, hatuogopi sasa kuhubiri, hatuogopi revivals, hatuogopi Jehova, makesa ya ajabu hatuogopi kuyafanya, sababu ya Jehova Jireh upo pamoja nasi na utazidi kuwa pamoja nasi. Asa sababu ya kutuahidia mema na kuinuliwa kwako na kutuahidia kuinuliwa, natakasa baraka, amani na breakthrough. Siku ya leo Jehova Jireh, shinda na watu wako washikilie, nijue ni Jehova. Asante Mungu sababu ya kusikia, kubomoa, kuharibu na kuangamiza na kuteketeza kazi yote ya mwovu shetani na kupanda kazi jipya. Andika inasema akapewa nafasi ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Kokote kumekuwa na shida, magonjwa, natangaza afya. Wote kumekuwa na hasara, natangaza faida. Wote kulikuwa na kuisha, nimetangaza kudumu. Kokote kwa Jehova kumekuwa na mambo na bomasio iliyonakuwa na separation, sasa iwe na kudumu in the name of Jesus. Nimetangaza baraka, amani na nimetangaza breakthrough. Wewe mchungaji ulio na kweli na roho hutaisha, utaongezeka. Hata kama ulikuwa umerogwa na nani na ulikuwa na kweli na roho, hujajichanganya na maroho mabaya, ukahapa uchawi na ukunywaji wa pombe na mambo mabaya ya kulaani watu. Sasa ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kuinuka. Kilichokatwa Mungu amesema kimee tena, ambacho ni chake chemekataa, amekataa na kimeisha. Wewe umebaki, baki na udumu na uzidi kuwa mwingi. The name of Jesus I pray and I believe. Mungu akubariki sana Mkenya, akutendee mambo mema. Hii mahubiri iko ndani ya YouTube. Kienda YouTube utakuta mahubiri mengi sana ya kutoka Meru. Nilikuwa Meru juzi, nikarudi hapa Nairobi tena Githurai, hapa Mwihoko. Na tena mtu wa Mungu, ninashukuru Mungu ni sababu niko tena nimerejea ili kwa mitandao. Kwa hivyo ukiingia kwa YouTube zetu utakuta mahala pale YouTube zetu at Reverend Simon Njoroge M. Reverend Simon Njoroge M. Kienda pale utanikuta, ama at Emmanuel Breakthrough TV. Yote hiyo ni YouTube, na at Facebook pia ni hivyo. Facebook pia ni at Reverend Simon Njoroge M na at Emmanuel Breakthrough TV. Utapata mahubiri yetu pale, utapata mafunzo mema na utapata injili njema pale, unabii mwema, ufunzaji mwema, eh? No, mambo kama hayo mazuri namna hiyo. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Like, subscribe to support the ministry and you shall be blessed and blessed and blessed. Mungu akubariki sana Mkenya, na mahali popote huko uongee ukweli, no matter what, no matter what, and God will bless you na atakuinua na atakubariki. In the name of Jesus I pray and I believe. Be blessed as you continue serving God.